Hizi weka kwenye nini pale kwenye box yake. Kaa pale. Sasa ikatokea umepona, kitu gani unajifunza?
Sasa kitu nitakachojifunza cha kwanza, usiamini neno la mtu wala usifuate ushauri wa mtu. Kwa hiyo utakapoamua kufanya kitu, fanya kwa akili yako na fikira, kwa sababu ningefuata maneno ya watu nisingefika huko.
Hicho ni cha kwanza. Cha pili utajifunza?
Cha pili, cha kujifunza hivi, kujifunza na kuna kujifunza. Bara dokta, mimi nishabara.
Nini? Ulisha?
Nishabaa. Unajua mimi hicho kipimo kinaniwaza kinaniacha.
Sasa mimi nakuuliza mwingine unaambia umebana. Umebana na nani?
Nimebaha.
Umebaha maana yake nini?
Sinaogopa kipimo. Mimi tuseme ndo hicho tu cha kujifunza. Sawa?
Mimi nakuuliza kuogopa kipimo ni mtazamo wa mtu kutokana na ile hofu. Sawa, anaona da, mimi nikiambiwa positive nitapoteza, yani mawazo yatakuwa mengi na nini. Kuna mwingine anachukua kawaida tu. Sasa inategemea na mtu uwezo wake wa kubeba hofu ukoje. Ndio maana kuuliza maswali ili niweze kuona ile saikolojia yako, uwezo wako uko vipi.
Maswali kwamba utajifunza nini?
Kuna mtu mwingine anaona nishajikwaa, dawa sipo kwa Msigwa, nitaenda kwa Msigwa. Mwingine nikirudi. Kwa mfano wewe una mwanaume ambaye alikushawishi usije dawa. Sasa unarudi, ukirudi mzima.
Na tayari na yeye ni tayari ni mwathirika.
Sawa, sasa utaendelea kuishi naye au utaachana naye?
Nikishapata majibu nikatambua niko wapi, hayo majibu ndo yatanipa nanilii sasa kwamba naishi naye au siishi naye.
Wewe sasa haujapata majibu, lakini kiakili ya kawaida utaenda kuishi naye au utaishi naye?
Kiakili ya kawaida ipi? Yaani kwamba ni akili ya kawaida kiaje?
Kwa mfano umepona, unarudi sasa nyumbani. Unaenda kumshauri au unaenda kuachana naye, unaenda kufanya nini?
Mi naenda kumshauri aje huku, akigoma kuja naachana naye. Unajua hicho sio kitu cha mchezo mchezo. Kwa sababu yeye nilimwambia aje, nikamwambia tuje wote, na uwezekano wa yeye kuja alikuwa nao, sio kwamba ni hela hana, hela anayo, lakini akawa ananikatalia.
Kwa kitu hicho hakiwezekani.
Hakiwezekani, hakitibiki, au ni matapeli. Matapeli wamejaa mjini na matapeli ndo wapo kwa staili hiyo. Nikamwambiaje, mbona huyu yeye anajitangaza kabisa na anaonyesha vizuri, mbona nimekutana na watu wengi, kwa nini sijakwambia kule au wapi? Lakini huyu mimi maongezi yake anayoyaongea naona tofauti. Akaja akanigeuzia sasa kesi nilivyokuambia, ananiambia huyo mzigo wako. Nikamwambia sawa, hata kama ni mzigo wangu, ila Mungu ndo anayejua.
Ya, kwa hiyo sasa wewe ni wa kwangu mimi.
Na mimi niliondoka nikaja nikaambia mimi nikirudi, kwa sababu nilijua sikujua kama nitapima, nilijua nitachukua tu dawa naondoka zangu. Umeona? Nikaambia nikienda nichukue dawa nije nitumie, ikitokea nimepona, alafu wewe bado una naniliu, una hiyo hali. Kuna mambo hayo mawili, kuna kuachana na mimi au kuendelea kuishi na mimi. Akasema wewe sijui kwa nini wewe nenda, lakini utarudi huku huko.
Kwamba nitarudi kule nikachukue dawa. Nikamwambia mimi dawa situmii kwa jina la Yesu. Sema haya, utajua. Hapa tu jana tumeshagombana mara kibao.
Mm.
Alitaka niondoke juma ngapi ile Jumapili. Nikamwambia mimi Jumapili siwezi kuondoka, nimeambiwa nikapime after one week.
Mm.
Kwa hiyo Jumatatu ndo wiki inaisha.
Mm.
Kesho Jumanne ndo naenda kupima.
Mm.
Kuondoka naondoka Jumatano ambao ni kesho sasa.
Mm.
Asubuhi hapa ananipigia simu ananiambia bado hujaondoka? Nikamwambia sijaondoka, nimekwambia Jumatano ninaondoka. Anagomba we.
Mm.
Wewe gomba tu lakini Mungu ndo anayejua.
Mhm. Ile kadi ya kliniki unayo? Hauko nayo?
Kliniki ya hii
Hospitali unakwenda kuchukua zile madawa yani.
sijai kuchukua nakwambia.
Mhm.
Ilikuwa ndo nikachukue. Sasa mimi huwa ni mvivu wa dawa. Si nilikusimulia ile siku.
Mhm.
Ile siku nimeona nanilio kwenye taarifa ya habari wanasema kwamba dawa ya ukimwi imepatikana. Ndo nikaingia na kisimu changu hichi kibovu kibovu nikaanza kusearch.
Kwa nini hakununulii simu sasa?
Kusearch atajua ajui.
Atajua ajui maana yake nini.
Hii inanitosha. Sasa yeye naingia mtandaoni kama hivyo, si nilikuomba.
Mhm.
Ikitokea nimepona, si nitakuwa nimepona kupitia simu yangu. Tena hii siuzi. Nikipona sijui ni video gani nitaenda kurekodi, nitarekodia wapi?
Hebu njoo.
Kuna mstari mmoja, kengine kapo ila kwa mbali.
Sasa mimi ningeshauri mambo mawili. Huu mstari umeanza kuchora kwa mbali kama dakika 6 hivi unakwenda 7. Na nimeweka maji mara mbili. Kawaida ya tone ya maji huwa ni moja. Sasa mimi ningeshauri ukae wiki ya mwisho au nunua kipimo nenda nacho, upime hivyo unitumie. Lakini ushauri wangu usikutane na mtu kimwili ndani ya miezi 3.
Eti.
Yaani hata ulewe pombe namna gani usifanye hivyo. Ukifanya hivyo ngoma inarudi. Na tukirudi nyuma kuondoka hapa itakuwa kazi. Unanielewa Kiswahili?
Kwamba nikisema nikae wiki.
Kae wiki uondoke hapa umekuwa negative safi kabisa. Ina maana utakuwa umetibiwa wewe ndani ya siku 14. Hii video mtumie mmeo, mwambie bwana nimekwenda kwa huyo Msigwa wangu, unaosema Msigwa wangu kwa muda wa wiki moja kanifikisha hapa. Negative hii haijasafika. Nipe wiki moja niondoke nimesafika kabisa.
Unafikiria atakubali?
Basi ana matatizo ya akili.
Sana. Kwanza hata hana smartphone. Ana kisuswadu.
Simwambie anunue.
Nimwambie, ananunua leo kesho anaacha baba.
Si kwa dharura. Sasa anakuwa vipi wewe ndo mkewe?
Yaani sio kwamba simu kubwa hana, ananunua leo kesho.
Kesho mabinti wanamnyang'anya baba.
Mimi sijui wana ila kweli watakuwa wanamnyang'anya. Wewe kila siku unapoteza, kila siku unapoteza. Ai, hivi hizi ndogo hizi ananunua leo, kesho ananunua. Kwa siku anaweza kanunua mbili.
Kwa nini anachanganyikiwa kiasi hicho?
Anakunywa pombe. Anaweza kuwa
Anapata muda gani kufanya kazi kama muda wote analewa?
nakwambia hivi, ndio hivyo unakuta ameandika wafanyakazi, kazi yake ana garage.
Mm.
Sasa wale wafanyakazi anaenda anakunywa, akirudi wamefanya kazi anawaomba. Mmefanya shilingi ngapi? Wako watatu, unakuta kila mtu labda ana 20,000, mwingine 30, mwingine 50. Anakusanya anarudi zake. Mpaka siku anachoka. Unajua pombe nayo unakunywa inafikia.
Stage unachoka, ujisikii kabisa kwamba leo sijisikii kunywa, ndo anaacha.
Unachoka.
Anaweza akakaa hapo akajipumzikia ndani hata ya siku ngapi ngapi, siku 3 4, akipumzika sana, yani najua ameacha pombe wiki 2. Wiki 2.
Do. Hapo ndo ameacha pombe hapo.
Na hizo pombe ndo zimempeleka pabaya hiyo. Afadhali kuacha pombe. Na hata hayo magonjwa nahisi ameyapata kupitia pombe. Na sio muda mrefu.
Mm.
Kwa sababu mimi nakumbuka mara ya mwisho kupima naye alikuwa anaumwa.
Mm.
Hii 2023, 2022 mwezi wa 10.
Mm. Mm.
Majibu yalikuwa mazuri.
Mara pombe ni shilingi ngapi? Inaonekana watu huko wanalewa sana.
Ya.
Au ni bei rahisi?
Hela, upatikanaji wa hela.
Upatikanaji wa hela ni mwingi.
Afu hawajui kuzitumia sasa.
Kwa kutumia ni kulewa tu.
Huko si kuna mgodi.
Ah, kuna mgodi kule.
Kuna watu wa huku wengi sana wanafanya huko kazi, wengi mno. Wakishapata ile hofu
Mm.
anakuwa na nani, wanakuja na ndege, wanarudi na ndege.
Kwa hiyo huko mambo ni pombe tu.
Sasa mjini hapo utamkuta nani anakunywa pombe kiasi kile?
Ni kiasi kikubwa, na maana kila siku umelewa, kila siku umelewa. Si hatari.
Kwa penye siku nakuja huko
Mm.
alianza kunywa hiyo siku nakuja, nimefika Mwanza nimelala, kunywa, nimefika Dar nimemaliza siku hizi 2. Ile siku nimetoka hapo ndo alinipigia.
Mm.
Kamchamba mwenyewe kakaa kimya. Juzi hapa ananipigia ananiambia naumwa vidonda vya tumbo, na wewe vimechemka, nenda kachukue dawa. Hamna, naumwa vidonda vya tumbo. Nimeambiwa nisile maharage, nisile dagaa, nisinywe pombe. Alivyosema nisinywe pombe nikacheka nika. Yule pombe sijui haizi acha mimi hata sielewi.
Lakini mimi ningeshauri, ushauri unawezekana ukafaa au usifai. Ungemuomba, e bwana, mimi nimeenda kwa Msigwa wangu, hii kauli usiache. Nimeenda kwa Msigwa wangu, amenipa dawa siku 8. Kipimo changu kinaonesha niko wiki kabisa, yani kama maambukizi nimeyapata jana au leo. Naomba wiki moja nimalizie ili tatizo, nije niwe safi ili uweze kumuuguza. Kama hajalewa nafikiri ombi hili atalisikia.
Ambaye amenipigia simu leo saa 10. Aniamsha nikapande basi.
Saa 10 usiku. Ah, si ziko kichwani, zikitoka kichwani.
Hajanywa kuanzia ana siku kama ana siku 4.
Sasa kama hajanywa itakuwa ni vizuri. Akupe namba umtumie ambayo ya mtu msiri wake, ili akupe wiki moja uondoke hapa wewe uko sawa, kuliko kwenda mara kuanza kunitumia na wewe uko hapa hapa.
Yaani
Kwa sababu sasa hivi dakika 13 na rekodi imekuweka ushuhuda dakika 13, lakini mstari haujasimama kuonesha ni positive.
haujasimama?
Si unaona au umelewa na wewe uone hapa?
Mimi naona hapo kamefifia.
Hiyo ndio wiki. Ni kama vile umeanza maambukizi jana au leo. Hapa lazima upewe miezi 3 ili mstari ukose. Sasa hii ni wiki moja. Mwambie mzee akupe wiki nyingine.
Ndio.
Ushauri wangu, lakini sio lazima sana.
Ni ushauri ndio na mimi nawaza hapa.
Na unaona make hata wanaompinga Msigwa na washangaa, make ni vitu huwa viko wazi.
Kama yeye. Mimi hadi wajua nilimtangazia, mimi nilimwambia kabisa haya, tumekataa nisiende, sasa naondoka kwako.
Basi.
Siendi kwa huyo Msigwa wala nini, naondoka, najua mwenyewe nakwenda. Ndo akarudi akaniambia haya mke wangu, ngoja tu nikutafutie nauli uende, lakini huko hamna chochote.
Mm.
Unaenda kutapeliwa hela. Hela ambayo ungeacha tutengeneze renta.
Mm. Tukajinywea zetu.
Kuna nyumba tunajenga sasa. Funga renta. Mbona hii hela tungeongezea tufunge eti hiyo ya kusafiria anasema tuongezee tufunge renta. Yeye anazokunywa. He, hakumbuki kwamba anakunywa shilingi ngapi. Hiyo siku yenyewe kuna nilipoondoka fundi alikuwa anadai 50,000. Akaniambiaje, chukua 150,000 nyingine nitakutumia. Alafu hiyo 50 iache hapo, fundi anakuja kuchukua. He, nimeondoka nimefika wapi? Mwanza. Hiyo siku niko Nakuja Dar sasa, nimefika Dodoma. Fundi ananipigia. Mbona nampigia mume wako simu hata hapokei? Nikamwambia hujaenda kufuata hela jana ukuchukua. Ah, mimi jana nilimpigia akaniambia umechukua hela yote umeondoka nayo. Hivi kweli nini hicho sasa?
Dakika 15. Hongera sana, rudi Mara ukiwa na amani, lakini nakushauri maliza uondoke salama. Dozi ni mwezi mmoja, lakini umetumia wiki, ni negative hii, lakini haijasafika. Ushauri wangu nikupe wiki moja ya mwisho uondoke ukiwa salama. Ukuufata na kutakia safari njema, ila kawe makini.